Yanga yatua kwa mlinda mlango wa Kaizer Chiefs. Ndiyo, rais mpya wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans mara tu baada ya kupata nyadhifa hiyo ama kuchaguliwa kwa rais wa Dar es Salaam Young Africans hapo jana, ameonyesha umwamba kweli kweli, ambapo hii leo tayari tu ametangaza mapema kwamba Yanga iko kwenye mawindo ya kuendelea kuboresha kikosi chake, na wakati huu akiwa anamtaja mlinda mlango wa kikosi cha Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini na nahodha wao Itumeleng Khune. Kama unafahamu vizuri, Itumeleng Khune ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kucheza kombe la dunia nchini Afrika Kusini. Wakati huo Afrika Kusini ikiwa host wa michuano hiyo ya kombe la dunia. Ni miongoni mwa makipa bora sana na wenye uzoefu ndani ya Afrika kiujumla, na anataka kumleta Yanga kwa ajili ya kusaidiana na Djigui Diarra. Na nukuu kile ambacho alikizungumza Engineer Hersi, alisema ya kwamba tumepokea ofa nyingi kuhusiana na mchezaji wetu Fiston Mayele, lakini tayari tangu mwanzo nilikwisha kusema ya kwamba Mayele hauzwi, na tumemaanisha katika hicho, Mayele hauzwi, bali kwa yoyote ambaye anamtaka anapaswa kufahamu hivyo. Lakini Yanga wakati huu sio timu ya kuanza kutoa wachezaji wake kuwapeleka kwenye vikosi vya timu nyingine, bali sisi ndio tunapaswa kuchukua wachezaji kutokea timu nyingine. Na nikujuze tu ya kwamba tuko na mpango wa kumsajili kipa wa kikosi cha Kaizer Chiefs Itumeleng Khune ambaye amekuwa kwenye mpango wetu kwa muda mrefu kwa ajili ya kuzidi kujiimarisha kuelekea katika dirisha ama kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Amemaliza hivyo kunukuu Engineer Hersi akiwa anajibu kuhusiana na namna ambavyo kumekuwa na tetesi za Fiston Mayele kusaini miaka 3 kule Kaizer Chiefs, lakini pia akionyesha jitihada ama akionyesha ya kwamba Yanga imefanya juhudi za kumfuata Fiston Kalala Mayele. Usiondoke, endelea kusalia hapa hapa Sportika Online TV kwa habari bora kabisa za michezo, burudani pamoja na tetesi za uhamisho wa wachezaji.